Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
DMO upo wa jiji, wewe unapokea shilingi ngapi kwa mwezi? Au unapokea kwa kota? Kwa robo mwaka ambayo ni shilingi ngapi?
Kwa kuanzia mwezi wa 10 na mwezi wa 7 mwaka jana kufikia mwezi wa 12
Milioni mia
149 kutoka kwenye mfuko wa basket. Tumeshatumia karibu milioni 102 kwa ajili ya kununua madawa na vifaa tiba.
Fedha ya dawa unapata kiasi gani kwa kota? Jana nilikuwa Ilala unapata milioni 600 kwa kota. Maana yake kila kota, kila mwezi milioni 200. Wewe
Mkuu, mimi kwa sababu nimeanza kazi hivi karibuni kama DMO, hizi ni takwimu nilizonazo za robo mwaka.
umeanza karibuni lini?
Na mwezi mmoja.
Moja kati ya jambo muhimu la kulijua ni hilo. Hata kama ungeanza kazi leo, sasa mwezi mmoja ujue unapokea shilingi ngapi?
Ndio.
Mweka hazina upo? Huyo hajui. Unamwambia yule. Maki na nyewe weka hazina mkipata fedha wao mnakaa nazo, amewambiwa kwa idara. Leo DMO hajui. Haya, tuambie, kwa kota mnapokea shilingi ngapi fedha ya dawa?
Ni milioni 270.
Milioni 270 kwa kota.
Yeah, kwa kota.
Mbona ulikuwa hujamwambia DMO?
Of course kama alivyosema bado ni mgeni, ni mgeni bado, lakini taarifa tunawapa kila mwezi, kila fedha zinapoingia
Of course nini? Kila mwezi. Sasa ana mwezi na hajui. Na wewe ndio mtu wa taarifa kwa mwezi. Huo mwezi lazima itakuwa apate taarifa. DMO hajui.
tunawapa taarifa.
Na kwenye handover au hiyo ni weakness yake.
Nafikiri itakuwa ni madhaifu tu kwa sababu ya.
Mkurugenzi yupo. Muona udhaifu wa DMO?
Yupo mkuu.
Hajui anapata fedha kiasi gani ya dawa. Mweka hazina amemwambia kasahau. Au zakari mweka hazina ajitetea hapa hajamwambia. Lakini yeye mwenyewe toka amekabidhiwa hajasoma makabrasha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, inapoingia watu tunapeana taarifa kwenye CMT management.
Kwa udhaifu wa nani? Wewe, mweka hazina au DMO?
Hapana, ni wa kwake binafsi ndio anatumia.
Wa kwake binafsi. DMO chunga sana. Lazima uwe unajua kinachoendelea kwenye idara yako. Kwani unaanza kazi leo? DMO mwezi mmoja, lakini ushakuwa mtumishi ndani ya serikali. Ushakuwa mkuu wa idara kwanza au kabla. Uje ukaimu kaimu. Sasa huo ndio udhaifu ambao tunausema kwamba hatutaki watumishi wako mahali hawajui wanachokifanya. Kila mmoja lazima aijue idara yake. Tena mkuu wa idara lazima uijue, na usijue tu makao makuu, mpaka kule kijijini. Na ndio kwa sababu nimekuja, lakini tumeshawasisitiza wakuu wa idara, nendeni kwa wananchi huko muone matatizo yao. Ungekwenda kule chini kukuta zahanati hazina dawa, ungetafuta solution.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.